Alright, mahojiano na mazungumzo kuntu ndani ya bunge la maisha, zikiwa dakika 16 zimekatika ndani ya saa 2 na asubuhi ya leo tulivyokuwa tumekuahidi awali ya kwamba tutakuwa naye advocate Bwana Danstan Omari kujadili mambo mawili matatu, na kama kawaida mida ndio imeanza.
Ya kabisa, na wakili Danstan Omari. Wakili, bado agenda ni ile ile, Senator 2027 katika kaunti ya Nairobi.
Jiji la Nairobi, jiji lenyewe.
Bado iko agenda.
Ajenda iko bana. Tarehe inaitwa nini? Tuesday, Agosti ya pili 2022, 2027.
Yes. Yes. Yes.
Basi seneta wa Nairobi ako hapo. Sasa Sifuna yumo, lakini hiyo siku basi unajua IEBC karibu inakuwa tayari.
Ndio.
Kwa hivyo najipanga panga hata mimi. Kila mtu anajipanga, Omari yajipanga.
Unataka kufanya nini kwa hii Senate, wakili?
Nikiwa nikiteuliwa lazima nitetee wananchi wa Nairobi.
Yes. Aha.
Ushuru wao unaotoshwa na serikali ya jiji la Nairobi na ushuru unaotoka kwenye serikali kubwa lazima uwe unafanya kazi.
Ndio.
All right.
Tuone utekelezaji wa mikakati ya kuinua jiji la Nairobi.
Okay.
Pili, tuweze kuona kwamba jiji la Nairobi lina compete na majiji mengine ulimwenguni.
Uh-huh. Uh-huh. Yes.
Usafi wa Nairobi, takataka Nairobi, maji ambayo yanafurika kila mahali
Okay.
Ndio.
yaweze kuangaliwa.
All right.
Tatu, tuweze kuangalia wale ambao ni wachochole katika jiji la Nairobi.
All right.
Vibandani kuna wale ambao hawana karo ya kwenda shule, wale ambao hawana chakula cha kulisha watoto kwenda shuleni. Kwa hivyo wale lazima tuangazie wachochole wa Nairobi. Na mwisho tuweze kuhakikisha kwamba usalama katika jiji la Nairobi umedumishwa kwa kila mtu, hivi kwamba kila mtu atakapofanya kazi yake Nairobi aweze kuwa na imani kwamba atatoka asubuhi atarudi jioni na afya yake haijadhurika wala hajaumizwa na wale wakora magenge yoyote.
Okay.
Kwa hivyo iwapo wale ambao ni matajiri wangu, kumbuka watu wa Nairobi wao ndio employers wangu.
Yes.
Mimi siku hiyo nikija nitawaomba kura zenu ili niweze kuwasimamia bila uoga wowote kama seneta wa jiji la Nairobi.
Chama gani hicho?
Bado milengo bado sasa.
Okay.
Waona juzi akina Matiang'i na akina Gachagua washaanza pale, lakini hakuna mtu anakwambia chama chake kiko hivi.
Ehe, wameshaanza. Ehe. Okay.
Utaangalia William Ruto rais pia na yeye anakazana, lakini vyama vitabadilika kulingana na vile milengo itakavyoingiana.
Okay.
Vyama kuanzia mwaka ujao.
Hivi uko na uwezo ama uamuzi? Manake wengi wanasema ya kwamba katika siasa ya Kenya candidate ako more likely kushinda depending na kile chama, popularity ya chama ambacho anachosimama. Je, utaangalia masuala yote ya popularity ama ikiwezekana pia unaweza ukasimama wewe mwenyewe kibinafsi, independent?
Miaka iliyokuwa zamani ilikuwa mambo ya chama.
Ndio.
Kura za 2027 itakuwa ni ukakamavu wa ule ambaye anasimama.
Ndio.
Jiji la Nairobi, kumbuka wengi wa wale watakaojitokeza kupiga kura ni Gen Z.
Okay.
Wengi wa wale watakaojitokeza kura hawajai piga kura. Tumekuwa tukipiga kura taifa la Kenya, wale ambao wana vipande zaidi ya miaka 18 ni watu zaidi ya milioni 30.
Ndio.
Yes.
Kura tunapiga watu milioni 12, 13. Huenda sababu ya miamko ya Gen Z na zile shida Wakenya wako nazo, huenda tukakuwa na zaidi ya watu wengine milioni 18 wakipiga kura. Kwa hivyo hao siasa za vyama hawazijui.
All right.
Wanajua siasa za nani ataweza kusimama na hivi. Na maajabu ni kwamba wengi wa independent candidates huenda wakafaulu wakati huu kuliko wakati uliopita.
All right. Kwenye ukurasa wa kwanza, wakili wa gazeti la The Standard hapo. Na umeingia ukatupatia disclaimer, wakili.
Kidogo imenirudisha nyuma. Nikasema kama wakili amesema hivi, kuna kitu wakili unajua. Wakili jamani, nizime.
Wakili ni mwenye akili, lazima awe anajua.
Wakili
Kama hajui basi sio mwenye akili.
ndio baada anasema hivi wakili, nizime hii microphone unionongezea ya mwisho. Ina amani wakili.
Anyway.
Unajua wakili ameingia akatupa hiyo lakini
Hata salamu hakutoa disclaimer number 1.
Ya kwanza tutende mbele.
Hiyo ni yetu hapa ndani, lakini hiyo ni ya ndani.
Hii ni ya ndani. Some stories in the newsroom must die.
In the newsroom must die. Wakili, kwenye ukurasa wa kwanza kabisa,
Ndio.
Aha.
burden of advisors.
Yes.
Na wanasema kwamba we are losing over 1 billion Kenya shillings kwa sababu ya advisors ambao wanamadvise rais. Watu wakili, you need advisors.
Mimi sioni shida hata tukipoteza mabilioni 10.
Ala.
Sioni shida kama kuna utendakazi.
Ala. Oh, okay.
Shida iliyomo hili ni kama shimo la taka. Watu wanalipwa, hatuoni matokeo.
Ndio.
Mwananchi hana shida kugharamia utendakazi wa serikali, lakini mwananchi ana haki ya kuuliza, wewe nimekupa nguvu. Kumbuka ofisi ya rais na ofisi ya Public Service Commission wana nguvu za ku create any office
Yeah.
Ndio.
anytime.
Yes.
Lakini sisi katika kipengele cha 10 cha katiba tunataka uwazi. Kipengele cha 232 tunauliza utekelezaji wa ile kazi ya huduma kwa wananchi.
All right.
Hawa ni wengi, hakuna chochote tunachokiona.
Okay.
Kwa hivyo ndio watu wameghadhabika kwamba bado kuna rundu la watu linawekwa kuwa advisors. Tuonyeshe wale waliokuwepo wamefanya nini.
Ndio.
Na unajua wazungu wanasema wapishi wakiwa wengi wanaharibu mchuzi.
Wanaharibu mchuzi.
Mtuzi.
Leo hii imekuwa pengine hata hawana viti. Hawa sijui ofisi watakazokaa ni zipi. Kwa hivyo tumefikia wakati ambapo tunaangazia zaidi sura ya siasa vya vyama kuliko utendakazi wa serikali ya taifa la Kenya. Ushauri wangu kwa wale wanaosikiza ni kwamba Wakenya katika ile katiba tulisema nini? Mawaziri wasiwe zaidi ya 22. Kwa nini?
All right.
Sababu Wakenya walisema kwamba we need a lean government.
Ndio.
Hiyo ndio sababu Wakenya waliondoa assistant ministers.
Yeah.
Kwa nini? Kwa sababu Wakenya walisema wanataka a lean government that can deliver.
Yes. Very true. Very true.
Sasa ukiangalia baada ya cabinet, chini is a bloated government. Leo hii watu wanajazwa. Leo hii watu wanajazwa na masuala mazito ambayo makoti yanauliza, where is public participation katika kuandika hawa watu kazi?
All right.
Kumbuka kulikuwa CS. Wakenya walinguruma. Radio Maisha ilipiga kelele.
Kabisa.
Koti kasikiza, vile vyeo vikaondolewa.
Ndio.
Hivi leo kama seneta mimi nitachukua hili jukumu, niende mahakamani ili niulizie watu wa Nairobi na watu wa Kenya, wakati ambapo rais anateua hawa watu ameuliza nani? Hawa sio wafanyikazi wa rais, hawa ni wafanyikazi wa wenye rasilimali ambao ni sisi. Lazima tuulizwe. Umeona CDF imetupwa nje sababu wa Kenya hawakuulizwa. Kwa hivyo taifa la Kenya, je, tuna fedha za kuweza kugharamia haya?
Okay.
Hatuna fedha.
Ndio.
Yeah, very true.
Tunahitaji hawa ama tunahitaji madawa katika zahanati zetu?
Ndio.
Tunahitaji hawa ama tunahitaji watoto wapate karo ya kwenda shule?
Ndio, ndio.
Very true.
Tunahitaji hawa ama tunahitaji fedha za kugharamia mafuriko ya mvua sasa yaliyomo ambapo tunaona shida?
Yeah. Very true.
Tunahitaji watu kazini ama tunahitaji mbolea ya kupanda chakula? Kwa hivyo tumeona ile kutoka katika sera za kuhudumia Wakenya na kuingia kwenye sera za kujihifadhi, self preservation. Hivi kwamba hii serikali lazima iambiwe kwamba sisi tulipowateua, sisi tulipowapa nguvu, tuliwapa nguvu, zile nguvu katika kipengele cha kwanza cha katiba kinasema sisi wa Kenya we are the sovereign, na
Self-interesting.
Yes.
zile nguvu tutazichukua. Kwa hivyo kama hakuna utendakazi,
Ndio.
basi kuna njia mingi za sheria ambazo tutazitumia Kuleta utendakazi.
Kama gani? Kama gani? Kama gani? Kama gani, wakili?
Katika bunge kuna njia za impeachment. Katika waheshimiwa wa bunge kuna recall clauses.
You are not saying you want to impeach the president, senator.
Hakuna chochote ambacho hakiwezi fanyika.
Na bunge hili ambalo liko kwa sasa inawezekana kweli?
Hamna shida, wanajua tarehe ni 2027.
Na hili bunge ambalo lipo kwa sasa.
Iko tu karibu.
Yes.
Kwa hivyo nasema hiyo option ya impeachment na hili bunge ambalo lipo kwa sasa itakuwa ni ngumu, tungoje 2027.
Kumbuka basi impeachment yaweza kuwa bungeni, impeachment yaweza kuwa 2027. Watu wote nakwambia uhakika, 99% ya wale walio vioni vilivyopigiwa kura hawatarudi.
Nikuulize swali Bwana Danstan Omari, bunge hili ambalo lilifanya juu chini likamwimpeach Bwana Gachagua, je, liko na uwezo la kutumia juhudi hizo hizo za kumuimpeach Rais William Samoei Ruto?
Lile bunge halina meno, ni simba aliyenyeshewa na hana meno. Lile bunge limekuwa sasa ni extension ya executive. Lile bunge ni bunge kikaragosi ambalo linapata direction kutoka Ikulu.
Ndio. Ndio.
Kwa hivyo ndio maana nimesema 99% ya wale watu. Kumbuka wakati finance bill imepita, wamepiga makofi, wanafurahia, wanasema nini, wanatusi wa Kenya.
Ndio. Ndio. Ndio.
Wakati rais anapoikataa tena wanapiga makofi.
Ndio.
Wale ni watu wenye akili. Mtu mwenye akili anajua alichokisema kwenye Radio Maisha mwaka jana, lazima akirudi kama wakili leo akumbuke msimamo wake. Bado internet does not forget. Radio Maisha does not forget.
Ndio.
Very true.
Wakenya hawasahau, watu wanawaangalia. Ile ni sarakasi katika bunge, na ile sarakasi Wakenya, mimi kama wakili nawaambia chukueni kura zenu. Kila Mkenya chukua kitambulisho.
Ndio.
Wale tutawaadhibu 2027 vibaya zaidi.
Wakili, ukiuliza wandani wa Rais Dr. William Ruto, ukiuliza Oscar Sudi anakuambia there's no one term president. What are you saying, wakili?
Oscar Sudi ambaye ni client yangu ana msimamo wake.
Yes.
Ana msimamo wake.
Na uko na clients wengi, lakini tutakuja kwa hilo, wakili.
Ndio nimesema anyonyapo maziwa yakiwa haoni, macho hupotea.
Huu ni client wako namuongelea hivyo.
Client ni kotini. Kisiasa tofauti.
Kazi ya wakili ni tamu sana.
Kazi ya wakili ni tofauti.
Ndio.
Sababu nasema hivi, wanaonyonya sasa hivi hawaoni shida zinazowashika wa Kenya.
Wakumba wa Kenya. Yes.
Ndio.
Wanapotoka na ule mfereji waliokuwa wakinyonya unarudi kwa mwingine, sauti za kelele pale nje ya kwamba hii serikali ni mbaya. Kwa hivyo sasa hivi wandani wa Rais Uhuru Kenyatta, wandani wa Rais Ruto hawaoni kosa lolote kabisa.
Wa Dr. William Ruto Yes.
Wandani wa ODM leader Raila Odinga hawaoni chochote.
Yes. Okay.
Wamesahau waliokuwa wakiyasema. Kitu ambacho ni constant. Na wajue kitu ambacho ni constant ni change. Na ile change inasema kwamba Mkenya atabadilisha ule ambaye hafanyi kazi yake. Wakenya hawahami kwenda Uganda, Wakenya hawahami kwenda Mombasa, Zanzibar, watabaki hapa na watabadilisha uongozi kulingana na ule hakuwasikiza.
Yes.
Kumbuka kuna siasa kwamba okota fedha, tutarudishia Wakenya fedha 2027 tuwanunue.
Yes.
2027 tofauti. 2027 ni mchezo kati ya nani alitekeleza azma ya Mkenya na nani alikuja kutupigia tarumbeta. Wale ambao wana vyeo vyote ambavyo ni kuanzia MCA, women rep kwenda juu mpaka president ni waajiri wetu.
All right.
Lakini wamesahau kwamba sisi ndio waajiri wao. Sasa wanajifanya wao ndio waajiri.
Okay.
Bas 2027 inakaribia.
Okay. Na wakili wa Munyoro pia ni client wako, eh?
Wote hao.
Former deputy president Rigathi Gachagua.
Kuanzia rais mwenyewe, Rais William Ruto, basi kuelekea chini, wote hao.
Ni client wako pia. Unawatoaje hawa clients wote, wakili?
Mbona kila mtu yasikiza Radio Maisha? Sababu watu jua the best.
Zile redio zote tulizonazo katika taifa la Kenya, redio zaidi ya 200, mbona kila mtu asikize Radio Maisha?
Yes. Lakini ni radio it is the best.
Ndio.
Sababu is the best. Kwa hivyo wale client wanajua nani atatekeleza kazi yao.
Kwa hivyo lakini nikuulize hivi wakili, je, unanimaliza jamani. Wakili
Wakili amesema mpaka rais ni client wake, lakini anamkosoa hapa na utaenda kumtetea mahakamani.
ni client wake. Lakini vile vile anasema ni kazi huko, hiyo ni kazi anaipiga.
Kazi tofauti. Kazi ya uwakili, unajua daktari anatibu kila mtu.
Ndio.
Iwe ulimrusha mawe, lakini ukiwa mgonjwa amekula kiapo cha kutibu na kulinda maisha.
All right.
Sisi tumekula kiapo cha kuhudumia yeyote ambaye anahitaji msaada ya kiuwakili.
All right.
Kwa hivyo that is why sisi hatuna vyama kama wakili. Nikija huku unaona leo sijavaa ile baji ya LSK. Lakini nikivaa ile baji ya LSK mimi nahudumia kila mtu.
Okay.
Awe rais, awe Raila Odinga.
Yes.
Kumbuka Raila Odinga ni client wangu, kina Ruto, akina Mnyororo, akina Matiang'i, hao wote washakuwa clients wangu.
Yes.
Lakini kisiasa ni tofauti.
Ukisema client wako, najua rais vile umesema ni client wako, juzi alikuwa Migori na mambo ya kukua vizuri jamani.
Yes.
Katika hali moja yake ya kupiga hotuba pale, kiatu kilipata hewa, kikaenda direction yake. Kwa maoni yako, hivi karibuni unavyojitengeneza kuingia katika ulingo wa siasa kikamilifu, hoja kama ile ya Wakenya ambapo ni kama wamechoka, ni kama hawana matumaini, nafika wakati kiongozi anaongea wanazoma. Kwa muonekano wako, je, ile atmosphere ya Wakenya na wanasiasa iko vipi? Na je, wewe utajaribu kuleta ile balance kuhakikisha kwamba Danstan Omari akisimama pale kama mgombea kiti wa senator, watamsikiza Danstan Omari, hawatamsomea Danstan Omari?
Wakenya wamechoka na wanasiasa. Sababu Wakenya hawapati kile wanachokitaka. Mood iko mara mbili.
Ndio.
Ubaya wana mawakili tunaangalia vitu ndani na ndani na ndani mara tatu. Maswala tatu. Je, kile kiatu kilirushwa, kilipangwa kurushwa?
Okay.
Swala hili hakuna Mkenya amejiuliza.
Good question.
Tuchambue hiyo.
Kuna uwezekano, kuna uwezekano kwamba sababu rais sifa zake zimepungua katika taifa.
Wakili tujibu. Kilikuwa kimepangwa kurushwa.
Ndio.
Je, kiatu kilikuwa stage managed ili kirushwe? Sababu saizi unaona kuna mshikamano wa Wakenya kwamba lile jambo si zuri.
Yeah.
Rais tena ameanza kupata sifa ya kwamba alichokitendewa si kizuri. Je, ni njama iliyofanywa ili rais aweze kurudisha umaarufu wake? Swala ambalo Wakenya watajiuliza.
Okay.
Pili, iliwezekanaje? Iliwezekanaje? Ukiangalia zile video niliziona, security detail ya rais, wanaangalia rais na wanaangalia umati. Hakuna mtu yeyote kwenye sura zile picha unamuona anaangalia outbound. Security wote wameangalia rais. Was it accidental or was it stage
Staged
Staged.
managed?
Okay. Makes sense.
Kwa hivyo kama wakili sisi hatuangalii vile inavyotokea.
Ndio.
Sisi hujiuliza kiundani, je, hili tendo tatu limefanyikia wapi? Ngome ya rais. Kumbuka siku hizi rais ni maarufu pande wa Luo Nyanza kuliko alivyo maarufu kule Sugoi.
Okay.
Lilitendekea wapi?
All right.
Ine, katika ile safari zote rais alikuwa wapi rafiki yake
Ndio.
Okay.
baba Raila Odinga? Sikumuona. Alikuwa wapi? Nne, hili limetokea wakati ambapo tumempoteza Mheshimiwa Were. Wacha nitume rambirambi kwa familia ya Were na wale watu wa Kasipul Kabondo na taifa zima kwa kifo cha Were. Kuna mzozano kati ya ODM na UDA.
Ndio.
Gladys Wanga anasema kwamba yeye ndio chair lady wa ODM.
Yes.
Anasema kwamba hataki kusikia sauti za UDA wakati wanasema zile slogan zao. Kwa hivyo ukiangalia yale, mimi kwangu naona kwamba ni njama ya kuinua na kupea rais heshima na kurudishia rais yale. Kwangu mimi, liwe liwalo, kiti cha urais kinahitaji heshima.
All right. Okay.
Kiti cha urais, the presidency, kinahitaji heshima.
Kinahitaji heshima. Yes. All right.
Wewe unaweza kuwa una shida na William Ruto. Wewe unaweza kuwa shida na waziri. Wewe unaweza kuwa shida na mfanyikazi wowote wa dola. Wewe unaweza kuwa shida na chombo cha habari chochote.
All right.
Lakini dignity na heshima ya kile chombo, heshima ya ofisi, heshima ya ule anayeshikilia ni lazima itukuzwe.
Heshima. Yes. All right.
Hilo ni jambo ambalo mimi Hakuna njia yoyote eti rais atukanwe.
haina mjadala.
Wanasiasa wanaweza tukanana, lakini ukiangalia Biblia, kiatu, ukiangalia falsafa ya kiatu, kutupiwa kiatu, kiatu ni madharau makubwa. Wanaume hurushiana mangumi.
Ndio.
Lakini mwanaume atakapochukua kiatu kurushia mwanamume mwingine ni madharau. Eti wewe, mimi na wewe, wewe siwezi poteza kurusha ngumi yangu. Wacha nikurushie takataka, kiatu ndio ukanyaga chini. Kwa hivyo niliona mpaka vyombo vya CNN vimeshika ile story na mambo kama kiatu kilirushwa kule Iraq wakati ambapo George Bush Alirushwa zile viatu mara mbili.
Alikuwa anaongea.
Na ilikuwa ni madharau makubwa kuonyesha kwamba Wamarekani wote walichukuliwa kama ile ambayo ilifanywa. Kwa hivyo taifa la Kenya tukubaliane. Ndiyo Rais William Ruto ako kitini. Amekosea wale ambao amekosea. Amefurahisha wale ambao amefurahisha.
Amefurahisha,
Lakini tuhifadhi heshima zetu kama taifa. Tusije tukakuwa ni taifa la kuchekelewa kwamba tunarusha viatu kwa wale ambao tuliwachagua.
All right. Wakili, umesema utapigania kiti cha senator 2027.
Kabisa.
What is the state of Nairobi County? How do you make it?
Nairobi County
Yes. Chini ya Governor Sakaja.
It is at the deathbed.
No. Tuko na chapati milioni 1
Nakwambia tuna malori za matamshi.
Yes.
Lakini utekelezaji ni sufuri.
Ndio.
Gavana hana seneta wa kuulizia Wakenya.
Yuko Sifuna.
Sifuna si huwa yuko vocal bwana Danstan.
Sifuna unajua ni rafiki yangu na ni client yangu.
Ela bwana Danstan, ela after hii interview biashara itaendelea kweli?
Biashara wanajua Wote
Wote ni clients.
After interview kuna biashara itaendelea kweli wakili?
wanajua, lazima niwaheshimu. Shida ya rafiki yangu Sifuna, yeye anashughulikia mambo ya ODM party.
Yes.
He's the best secretary general.
All right.
Nairobi ina Wakenya zaidi ya milioni 8 wenye kutoka vyama, wenye hawana vyama, kuna wazungu, kuna watalii wanakuja, kuna wageni. Kitu wanachohitaji ni seneta wa Nairobi, sio seneta wa ODM.
Yes. No. Okay.
Mimi namshukuru, ikiwa tutapigiana kura kwa ODM atanishinda, sababu yeye he's very efficient as a secretary general wa ODM.
Yes.
Lakini Wakenya walichagua seneta wa Nairobi ambaye amepotelea into party politics.
All right.
Ndio maana mimi nasimama nasema mimi nitaangalia, I'll be balanced. Je, nitakuwa zaidi katika mambo ya party politics? I will lose it.
All right.
I will be sober and look at Nairobi as a cosmopolitan city.
All right.
Senator wa Kisii Onyonka sio kama senator wa Nairobi.
Yes. Kwa nini?
Senator wa Kisii ana represent 99.9% kabila la Wakisii.
Senate. All right.
Senator wa Nairobi 44 tribes plus other communities wale nimesema wanakuja.
Wa Nairobi. Yes. Yes. Yes.
Lazima akuwe completely balanced kuangalia maslahi ya kila mtu.
Yes.
Yeah.
Huwezi identify yourself. Na sababu ya ile identification kuna polarization.
Yeah.
Sifuna anaweza kanyaga saizi Gikomba? Hawezi.
Okay.
Lile ni eneo la kina Gachagua. Hawezi naenda pale. Mimi Ninataka kuwa seneta wa seneta wa kila area ya Nairobi, sio seneta wa Kibera na seneta wa Kawangware na seneta ya maeneo ambapo ODM ina viti.
Okay.
Seneta wa Nairobi lazima aonekane just like the face of a senator of the biggest city in Africa.
Yes. Yeah. And you need money to do all this, Wakili. Do you have the money?
The money aspect, usijali. Usijali.
You need money, Wakili, for you to campaign in this cosmopolitan town.
Akona friends. It's expensive, by the way.
You need money. It's expensive, Wakili.
Nimekwambia 2027.
Do you have the money? Yes.
2027 ni tofauti na 2022.
Why?
Because the Kenyans are looking for leadership.
Yes.
They are not looking for money. Sababu zile fedha unachukua unapea mtu 100 shillings, itamsaidia nini?
Yes.
Unapewa 100 shillings, 1000 shillings. Huo ndio mshahara wako kwa miaka 5. Kenyans don't want that. Sasa ndio nimekueleza Gen Z walipojitokeza walipewa pesa na nani?
Ndio.
Hakuna.
Because they know the pain.
Yes.
Poor service delivery is more lucrative than giving people money.
Yes.
Kwa hivyo mimi nina imani ya kwamba sera zangu nikianza kuzidondosha, nikianza kuelezea watu kwamba siegemei upande wowote, watu wanahitaji ule mtu atakayesimama na ule mtu atakayeonyesha Nairobi kwamba Nairobi is the green city in the sun.
Ndio.
Kabla hatujazaliwa ilikuwa inaitwa green city in the sun. Ilienda wapi? Miti zote zilizokuwa hapa zimekatwa.
Yeah. Ulikuwa unasema kitu kuhusiana na Governor Sakaja, Wakili.
Sakaja amelala sababu hakuna mtu wa kumuulizia, wa kumsukuma.
Okay.
Amelala. Ametoka Sakaja, ameingia sasa yeye ni siasa za ODM. Ukiangalia Sakaja, uangalie pamoja na aitwa nani huyu? Aitwa na Sifuna, wote wameenda mlengo wa baba. Nani atashughulikia Wakenya? Sakaja mwenyewe ni rafiki yangu kabisa kabisa.
Si client wako lakini.
Bado sijakuwa client, hajakuwa client wangu. Swali namuuliza, naibu wake ni nani?
Yeah, very true.
Alienda leave. Tunajua Kihika alienda kule Marekani kwa sababu zake za kibinafsi. Deputy governor wa Nairobi ako wapi?
Okay.
Swala nzito kama hilo.
Yes, yeah.
Sababu utendakazi lazima uwe wazi. Nairobi tunataka watu ambao wanasikiza mambo ya Wakenya.
All right.
Swala kama Uhuru Park. Uhuru Park ni uwanja wa Nairobi. Ukiangalia Uhuru Park, sifa zake zimepotea. Licha ya kwamba watu wamejenga, fedha zetu zimewekwa pale. Ukiangazia maswala, ni lini governor, ni lini senator, ni lini women rep wa Nairobi ushai waona wakisikiza watu wanasema nini?
All right.
Muite governor leo hapa, atakuja kuzungumza na wananchi wake? Hawezi onekana hapa. Kwa hivyo haya maswala ndio Wakenya wanauliza.
Yeah.
They want a visible leadership ya Nairobi.
Leadership, eh?
A leadership that listens to the people.
Oh, yes.
Mawaziri wote wa Nairobi ni mmoja tu, ule anaitwa Musira.
Ndio.
Wengine wanafanya kazi wapi?
Okay.
Yeye ndio anaonekana akifanyia Wakenya huduma. Haya ni maswali senator angekuwa anauliza katika Senate. Haya ni maswali senator angekuwa ameitisha mkutano. Niulize swala moja. Kuna viwanja zaidi ya 70 Nairobi.
Ndio.
Nipe mkutano mmoja senator peke yake wa Nairobi ameita watu kuja kumwambia mambo. Atakuja akifuata Raila Odinga. Atakuja akifuata viongozi wengine. Yeye mwenyewe ana pesa za kugharamia mikutano. Yeye mwenyewe hajaita Wakenya wa Nairobi.
Ndio.
Swala ndilo hilo. Senator, kuna zaidi ya vyombo vya habari Nairobi zaidi ya 400. Ameita mkutano lini Kuuliza vyombo vya habari wana shida gani, wanahabari wa Nairobi wana shida gani?
Tuko nazo nyingi sana, wakili.
Lakini nani kawasikiza? Hayuko.
Utachukua hiyo fursa after 2027 kukaa na sisi.
Mimi na sitoki huku hata nikiwa senator.
Utakaa na sisi wakili ama utakuwa ushiki simu?
Lazima, sababu nyinyi ndio vioo vya maisha.
Yes.
Nyinyi ndio huleta ujumbe, kilio cha mwananchi wa kawaida.
Yeah.
Kwa hivyo ule ambaye hawasikizi, waona rais joto likikuwa mnaitwa State House nyote,
Kweli.
mnaitwa kule Sagana. Joto likikuwa mnaitwa pale wa Munyoro. Mbona wasije huku kabla ya joto kupanda na kueleza sera zao na kukubali Wakenya waulize, ask questions, wajibu.
Alright.
Kwa hivyo mimi nitakuwa na ile njia tofauti ya kufanya kazi yangu.
Alright.
Na ombi langu kwa Nairobi, kila Mkenya ajue kwamba Nairobi, uchumi wa taifa, zaidi ya 70% ya uchumi wa taifa unatoka Nairobi.
Kwa hivyo Nairobi is the biggest contributor to the Kenyan economy.
True.
Kwa mpigo tena zaidi. Upande wa pili, maswali mawili ambayo nitakuuliza back to back. Ya kwanza, hivi umesema ya kwamba ule wakati ambapo rais alikuwa Migori, ukaibua swali, baba alikuwa wapi? Tumeangalia kwamba kumekuwa na uhusiano mkubwa kati ya Raila na Ruto, imekuwa ni ile broad based government na tumekuwa wakiona wakitembea pamoja. Je, kufikia sasa, swali la kwanza, umeona matunda ambayo yamezaa? Na la pili, je, unaona ya kwamba huu undugu utafika hadi 2027 ama itakuwa ni ile ambapo tarumbeta zikianza kupigwa kila mtu anachukua njia yake?
Yeah.
La pili, kama wataenda njia moja, je, unadhani sahi ule ubabe ambao Bwana Matiang'i ameanza kuuzoa akizunguka kila mahali atakuwa ndo jibu la kumtoa Ruto ifikapo 2027?
Na unajua main man Rio, wakili hapa na Dr.
Ndio.
Matiang'i wanatoka from the same backyard.
And is he your client also? Lazima pia to confirm. Like hayo maswali ni kama is your neighbor, is he your client?
Yeah.
Inakuwa namna gani Bwana Danstan?
Uba sasa mmeniweka kwenye uwazi, mmenitoa manguo. Wacha nielezee uhusiano wangu na Daktari Fred Matiang'i.
Yes.
Ndio.
Fred Matiang'i tulienda shule moja ya secondary,
Okay. Okay.
shule ambayo inaitwa Kiabonyoru, tukamaliza form 4
Ndio.
Yeah.
pamoja.
Okay.
Tulipomaliza tukaenda form 5 and form 6.
Yes.
1988 tuliweza kwenda NYS, National Youth Service, pre-university training pamoja na Daktari Fred Matiang'i.
All right. Yes. Okay.
Tukamaliza tukaenda Kenyatta University pamoja kufanya degree ya ualimu
Ah, mko na historia. All right.
1987 to 1990.
Okay.
Tumegraduate pamoja.
Mko na historia kweli kweli.
Refu.
Yes.
Daktari Matiang'i ni client wangu. Wakumbuka wakati moja tulikuwa tukamatwe mimi na yeye, tushtakiwe mimi na yeye.
Na DCI.
Kwa hivyo uhusiano wetu, kando na uhusiano wetu, swala ambalo Matiang'i atahitaji kufanya, sababu saizi najua anasikiza, lazima atoe sera zake wazi, ni nini anachosimamia. Juzi nimemwona pale akiwa Nyeri, alisema kwamba ataleta uhusiano mzuri kati ya serikali na wananchi, ya kwamba uhusiano wa serikali na wananchi umepotea. Nimesikia Rais William Ruto wameanza siasa ya kusema kwamba hawa, hiki kikundi, sera zao ni William Ruto must go. Hiyo ni siasa kubwa sana. Kwa hivyo wanapoketi, kitu najua Daktari Fred Matiang'i hajawacha kazi katika World Bank, haja resign.
Okay. Hajawacha. Ah.
Atarudi, atakwenda resign, arudi kufanya siasa kamili. Tunamwombea mema wakati ambapo ame resign, siasa zitakapoanza. Kwa hivyo bado siasa amekuja kutest the ground.
Ile ground inasema nini?
He's testing waters.
Ikiwa ground ni hostile, arudi aendelee kazi yake pale Marekani. Ikiwa ground ni receptive, kwa hivyo mimi kama rafiki yake na mimi kama wakili wake, iwapo mimi ndiye atasikiza, basi atafeli kuwa rais.
Ndio. Ngoja.
Mbona unasema hivyo?
Asikize ground, asikize watu, asisikize mimi na wale wanaomzuru watu.
Okay. Na watu wanasemaje, wakili?
Nitasikiza kile nataka kusikia na nitamdanganya.
Okay. Yes.
Mimi mwenyewe ushauri wangu, hawa viongozi huharibika kwa sababu vikaragosi wale wako karibu na yeye hawawezi mwambia ukweli.
Ndio.
Yeah.
Wale watu wako karibu na hawa viongozi, sababu nilisema wana mfereji ya maziwa, anaogopa kuambia kiongozi hapa haiendi hivi. Mimi kama wakili nitataka kubakisha ule uhusiano wa uwakili kwa Fred Matiang'i to advise him objectively ya kwamba hapa umepata 0, hapa ukienda hivi unapata 10.
Yes. Okay. All right.
Lakini nikiingia ndani, ningie ndani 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 kabisa, kama Nick Salate alikuwa anasema, unapoteza objectivity.
All right.
Matiang'i hawezi pata support around him ya Wakisii peke yake, anahitaji taifa zima.
Ah, very true.
Mimi mwenyewe nimesema nahitaji 44 tribes in Nairobi.
Yes. In Nairobi County.
Matiang'i needs 55 million Kenyans.
Yeah. Yes. Those are a lot.
That he must work hard. Kwa hivyo kibarua ni kigumu. William Ruto kibarua ni kigumu.
Ako na backing ya former President Uhuru Kenyatta.
Rais Ruto walikuwa na Kenyatta.
Yes.
Kenyatta ana baggage yake. Kenyatta ana peremende zake. Matiang'i ana baggage yake. Matiang'i ana baggage yake. Ruto ana peremende yake.
Yes.
Ruto ana baggage yake. Ni watakaoamua waajiri ni wale wanakura.
Ndo wataamua.
Ule atakayesikiza malilio ya Wakenya, ule atakayejigamba kwamba nyuma yangu kuna watu,
All right. Okay. Kuna watu. All right.
atapata sufuri. Kumbuka rafiki yangu mkubwa Orengo alipoambiwa na watu alisimama 202 kama presidential candidate.
Oscar Sudi alisema Orengo anakunywa chang'aa nyingi sana.
Asitusi senior counsel. Nirudie kwa nini nimeleta Orengo katika hii story.
Yes.
Uliniuliza Raila Odinga na William Ruto, je, watashikana pambaja mpaka mwisho?
Yes.
Ukiangalia Raila Odinga, ndugu yake Oburu anasema William Ruto ako sawa. Na wale vinyangarika kama Orengo na Sifuna na nani,
Si vinyangarika, those are senior counsel. Huu ni senator unaita kinyangarika.
according to Oburu.
Wakili, no. You cannot say that.
Sikiza, sikiza nimalize.
Yes, wakili.
According to Oburu, aliambia watoke wasije wakafanya yale ambayo siwezi sema hapa wakiwa ndani.
Yes. Okay.
Wenye kufanya yale Oburu alisema ni vinyangarika. Raila upande mwingine anasema mtu asiseme Orengo amefanya makosa. Orengo na Anyang' Nyong'o na Sifuna wanasema msimamo wa chama. So who is lying to another?
Okay. You tell us, wakili.
What I'll tell you for the truth, Raila Odinga ataenda mlengo wa Orengo.
Yes.
Mrengo wa Orengo kumsupport? Kivipi?
ODM imejigawanya mara mbili kuhadaa William Ruto.
All right.
Oh. No.
Kuna wale diehards.
Okay.
Unanielewa?
Yes.
Alafu kuna wengine sasa wameanza kusema chair lady wa ODM Wanga amesema hataki kusikia sauti ya UDA. Kifo cha mheshimiwa kinaonyeshwa kwamba ni kifo kilichofanywa na serikali kulingana na matamshi vile wanavyoongea. We want to know, we didn't enter into a coalition agreement or a political agreement. We never signed anywhere for assassinations. Assassinations can never be done by an independent person.
Yeah, very true.
Execution can be done by me and you. Assassination is government sponsored. That term umeisikia ikitokea. They are giving the president ultimatums. They are in government themselves.
So this broad-based government, is it on paper? How is it executed?
Mimi naona kwamba broad-based government ilikuwa ni chombo cha William Ruto to survive briefly.
Yes.
Ilikuwa ni chombo cha
To survive briefly.
From what?
briefly. I mean, Gen Z war had taken a big toll.
So do you think that was the right way? As in, on a deal na Gen Z, and then you bring Baba in the mix.
Baba saw a gap.
So, oh, okay, Baba saw opportunity
Baba saw a gap to have some money for 2027. He campaign money for 2027.
to have some money. You mean to say Baba was bought?
Baba will be in the ballot.
Oh,
It is his occupation.
What do you mean?
5 times in the ballot.
What do you mean? It is his occupation.
You are saying it's an occupation.
What do you mean, Wakili?
Baba ana miaka ngapi?
He's 78 right now.
70 plus.
Sasa ukiangalia kina wale walitolewa Marekani na wale walichukua kiti Marekani, in Kenyan law, the only law that stops anybody from being a presidential candidate is if you are below 35 years old.
All right.
If you are 2,000 years old, you qualify to be a presidential
Yes.
Actually, Baba is 80 years old,
candidate.
Oh, he's 80.
He's still young.
born in 1945.
He's still young.
What I'm saying, nikiangalia vile ODM inaanza kujipanga.
Ndio.
One, ODM has been appearing kwamba ni chama cha Nyanza. Nyanza kuna makabila matatu makubwa, kuna matatu ya Wajaluo, Wakisii na Wakuria. Umenielewa?
Yeah.
Matiang'i comes and solidifies Kisii. Baba is a threatened person.
Very true. Very true.
Out of Nyanza, Baba is getting the hit he has never gotten.
Very true. Yeah. Yeah. Very true.
Two, nationally, people are saying ODM walichukua viti baada ya vijana kuuawa. They have that tag. Tatu, police brutality that Kenyans are complaining about. These are the people now ODM lazima wa defend. So ndio maana umeona slowly Anyang' Nyong'o, governor Anyang' Nyong'o ni governor wa wapi? Kisumu.
Governor Kisumu, yeah.
Governor wa Homa Bay ni Gladys Wanga.
Yes.
Governor wa Siaya ni Orengo. Wanaongea sauti moja.
Yes.
Ule governor peke yake ambaye hajui vile atakavyosema ni governor wa Migori.
Yes.
Na governor wa Migori anangoja rais akimaliza tour ya Migori atakuwa na other governors. What are you seeing? Na baba amesema mimi anachokisema Orengo, mimi huu ni msimamo wa party. Kwa hivyo ujanja huu na si ujanja mbaya, siasa ziko hivyo.
Yes.
Leo hii umemuona Rigathi Gachagua wako na Kalonzo, wako na Matiang'i.
Yeah.
Unakumbuka Rigathi alisema aliyeoda akamatwe ni Matiang'i. Sasa Matiang'i alikuwa pale. Umenielewa?
Yeah.
Leo hii Uhuru Kenyatta na Rigathi ni marafiki. Leo hii Ruto na Raila Odinga ni marafiki. Wakenya tuelewane, wanasiasa ni watu tofauti.
All right. Okay.
There is no permanent enemy in politics.
Enemy and no permanent friends. Yeah.
Are no permanent friends.
Friends.
Ni interest.
Yeah.
Leo hii niko kwenye Radio Maisha. Moto ikichomeka kwa radio ya NTV, wanahabari wote wanaungana pamoja,
Yes.
Ndio.
sababu wote ni wanahabari, wanafanyia media houses tofauti. Sisi mawakili tunasimama upande huu, mwingine anasimama upande huu, tukimaliza na maisha
Yeah. Na maisha inasonga.
Inasonga mbele.
inaendelea.
Ndio.
Wakili Danstan, kura yangu ni ya Nairobi, ya Rio ni ya Nairobi, ya Erastus Kiboni ya Nairobi. Hatujasema tutakupatia.
Na waomba kura zenu, sababu nyinyi ndio my employers. Lakini tuelewane,
Yeah.
Ndio.
msikuwe employers wa kunidanganya, sababu tunajuana nyinyi, mnaweza sema mkiniambia Omari pale umekosea, oh, nitakasirika.
Yes. Aha. We will try you.
We will try you.
Mimi nataka
Hizi ni tatu, hizi ni tatu already. Na sijaongeza na ya producer Voke. Hizo ni nne.
muokote wale ambao wananipinga, waseme, wawaambie kwa nini hawatanipigia, ndio niweze kurekebisha.
Na tutakuita hapa. All right.
Mkichukua tu wale my fans, basi itakuwa kwa debe utafika upate uko peke yako.
Kwa mpigo.
Yes.
Naomba kura zenyu 2027.
Yes.
Nyinyi ndio matajiri wangu, nyinyi ndio employers.
Kibona umesemaje? Umesemaje Kibona?
Erastus Kibondo hiyo ndani ya studio asubuhi ya leo. Bwana Danstan Omari, shukran sana kutafuta muda kuja kujadili na sisi, na ifikapo 2027 tunakuombea kila la heri, na tuko hapa hapa kuja kukukumbusha yale ambayo uliahidi wakazi wa Nairobi, na tuangalie kama kweli utakuwa umetekeleza.
Wa Nairobi.
Thank you so much. We're praying and hoping for the best for you.
Asante sana. Kiti changu cha anayetegemewa kuwa seneta na atakayekuwa seneta kiendelee kubaki hapa.
Yes.
Kwa mpigo
Amin.
Radio Maisha ndio radio naipenda na nasikiza, na ndio maana it is the only radio station
tena zaidi.
Yes.
na kujanga katika taifa la Kenya.
Tuko mbele pamoja.
Tuko mbele pamoja.
Pamoja.